Mara ya kwanza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetia saini ya mkopo wa zaidi ya shilingi bilioni 460 kutoka katika benki za ndani ambayo ni benki ya NMB na benki ya NBC. Saini hii imetiwa na maafisa wakuu wa fedha kutoka katika benki hizo, na kwa upande wa serikali ni Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Fedha na Mipango Dr. Juma Malki, na kushuhudiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali katika ukumbi wa Ikulu hapa visiwani Zanzibar. Na hapa maafisa kutoka katika benki hizo wanazungumza baada ya tukio hilo.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na wafanyakazi wa benki ya NBC, nitoe shukrani za dhati kwako wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa kutuamini sisi benki ya NBC na wenzetu wa benki ya NMB na kutupa jukumu la kufanikisha upatikanaji wa mkopo huu wa kihistoria. Tunafarijika sana kuona kwamba fedha za mkopo huu zitaelekezwa katika sekta muhimu za kijamii ikiwemo vituo vya afya, taasisi za elimu, miundombinu ya kiusafiri na maeneo mengine ya kimaendeleo.
Mheshimiwa Rais, hii pesa inaenda kwenye miradi ambayo inaenda kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja, na ni jambo jema kwetu, na sisi ni kuashie kwamba tu sisi tuko tayari, na kama alivyosema taratibu zote zimeshakamilika. Leo ni kusign tu hizi ambazo tumeshafanya, na hizo hela zipo, na tunaamini kwamba hizi hela zinaenda kubadilisha maisha ya wananchi katika kisiwa cha Zanzibar.
Kwa upande wake Mheshimiwa Rais ameeleza kilichopelekea serikali kukopa mkopo huu na namna utakavyotumika.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla yetu hii fupi ya kushuhudia utiaji wa saini wa mkopo wa shilingi za Kitanzania 460 bilioni kutoka benki mbili hizi za NBC na NMB kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tunaandika historia hii, haijawahi kutokea. Hii ni mara ya kwanza kwa benki za ndani kutoa mkopo kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na nitachukua muda mfupi kuelezea kwa nini tumefika hapa. Nianze kwa kusema kwamba mwaka wa 2021-22 bajeti yetu haikuwa nzuri hata kidogo, kwa sababu tulikutana na ule ugonjwa wa uviko, makusanyo yakawa madogo sana, miradi ya maendeleo haikutekelezeka. Mwaka wa 2022-23 tukapata fedha za IMF, ahueni ya uviko dola milioni 100 ambayo sawa na bilioni 230 ndizo zilizotusaidia kutekeleza miradi ya maendeleo. Bado fedha za serikali ilikuwa hatujaweza kukusanya ipasavyo. Ndio sababu nikawaagiza Wizara ya Fedha, maadamu ahueni ya uviko ilikuwa dola za Kimarekani milioni 100 ambayo ni bilioni 230, mwaka huu wa fedha 2023-24 tukope mara mbili yake dola milioni 200 sawa na bilioni 460 hizi tunazozipata. Kwa hiyo miradi tuliofanya mwaka jana, mwaka huu tutafanya mara mbili yake. Tutaweka fedha hizi kwenye elimu, tutaweka fedha hizi kwenye afya, tutaweka fedha hizi kwenye miradi ya barabara, tutaweka fedha hizi kwenye miradi ya maji, tutaweka fedha kwenye ofisi za serikali, tutaweka fedha kwenye maeneo ya michezo kama nilivyosema awali na maeneo mengi mengineyo.
Siku zote serikali imekuwa ikijitahidi kuleta maendeleo katika kila sekta kwenye jamii, na hii ni moja ya jitihada hizo. Wananchi, tuendelee kuunga mkono serikali yetu na kuiamini. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.